Hii ni New Trending, karibu tuendelee kupeana taarifa mbalimbali hasa zile ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Baki nasi hapa hapa, gusa maneno yaliyoandikwa subscribe kwa taarifa nyingine nyingi zaidi. Jambo kubwa zaidi ambalo bado linazidi kufanya mjadala huu kuwa mkubwa ni kile ambacho mama mzazi wa Diamond Platnumz alichokiandika katika ukurasa wake wa Instagram, katika posti ambayo alikuwa anamuaga Tahia, mtoto wa kwanza wa Esma Platnumz, lakini pia ndio mjukuu wake wa kwanza Mama Dangote, ambaye mjukuu huyu sasa ameelekea masomoni kwa furaha yake, lakini pia kwa kile ambacho alichokuwa akikizungumza moyoni mwake. Bibi anasema kwamba binti huyu amekuwa ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz kwa sababu ni anko wake, lakini pia amekuwa akimwandalia chakula, lakini pia hata kumnyoshea kanzu. Na Diamond Platnumz akirudi tu nyumbani, basi chakula chake huwa kinaandaliwa na mtoto huyu. Sasa jambo hili limewafanya watu mbalimbali hasa katika mitandao ya kijamii Instagram wengi kuanza kujiuliza kwamba majukumu ya Zuchu ni yapi, kwa sababu yeye ndo mke wa bwana Diamond Platnumz. Sasa swali la msingi ni kwamba wakati ambao Tahia anafanya hivi, Zuchu anakuwepo wapi? Anakuwepo nyumbani, anakuwepo studio, ama anakuwa amechoka amelala? Bado maswali haya yote yanahitaji majibu ya kina. Sasa watu mbalimbali hasa watu ambao wapo kwenye haya mambo wameweza kuchambua kwa kusema kwamba hili jambo ni la kawaida hasa kwa familia nyingi sana, pale ambapo mtoto wa kike mkubwa yule ambaye anakuwa kabisa tayari, yani ameshakuwa kwenye umri fulani, anakuwa anaandaliwa kwa kufundishwa kuandaa baadhi ya vitu hasa kwa wajomba. Kwa hiyo anasema ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo hiki hata kama ndiyo mke yupo na afanye mara kwa mara, lakini inakuwa kipindi cha likizo yupo nyumbani, basi inakuwa ni desturi nzuri ambayo ya kwanza kumtengeneza mtoto huyu kuanza kujifunza baadhi ya vitu, na wafanye kwa nia mbaya kwa ajili ya utamaduni, kwa kuweza kuwafundisha mabinti hasa wale ambao wanakuwa kuanza kuzoea baadhi ya vitu kwamba wajibu ni kuandaa chakula, lakini pia ni heshima ya kumheshimu mjomba, hususan ukiangalia mtoto huyu ndo mjukuu wa kwanza wa mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini pia ndo anko wa kwanza wa bwana Diamond. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida hiki kwenye baadhi ya familia, lakini pia ni baadhi ya tamaduni na desturi kwenye baadhi ya makabila. Sasa huu ni upande wa kwanza ambao umetoka na majibu kama haya, ambapo wengine tulikuwa tufahamu. Kwa hiyo tunatakiwa tuelewe hilo jambo kwamba ni kitu cha kawaida pale ambapo binti mkubwa anakuwa anamwandalia chakula mjomba wake. Na kungwi mmoja amefunguka kabisa, anasema kwamba hata yeye pia alikuwa anafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kitu si cha kushangaza, lakini kwa watu wengine wameona kama ni kigeni. Sasa kubwa zaidi ambalo limekuja ni majibu ambayo Mama Dangote kaweza kuyatoa pale ambapo shabiki mmoja alipoonekana kuweza kumgusa vilivyo mama mzazi wa Diamond Platnumz, yani Mama Dangote, katika ukurasa wake wa Instagram, na akaamua kwa nafasi yake kuweza kuzungumza kwa yeye sasa kuongea kabisa na kusema kwamba hakika kwa hili basi watu wanatakiwa kukaa na kuelewa, na hapangiwi nini cha kufanya kwa sababu akaunti ni ya kwake, familia ni ya kwake, furaha ni ya kwake. Kwa hiyo anaelezea yale ambayo yeye anayaona, lakini vile ambavyo watu wamebeba wamefikiria ni tofauti sasa na mtazamo wake yeye ambao alikuwa anamaanisha. Huyu shabiki yeye aliweza kuweka comment yake kwamba umependeza, ila kwa ile video ya Tahia kusema ndio amemfanyia kila kitu mjomba wake, umewapa watu maswali mengi zaidi. Mzazi unatakiwa uwe na furaha na mwanao asilimia kadhaa ametulia kwa sababu ya Zuchu, harukiruki ovyo. Hilo ni la kushukuru kwa kweli. Ndo majibu ambayo ndo swali ambalo huyu mtu aliandika, ni comment yake. Sasa Mama Dangote akaja kumjibu kwamba jamani, naombeni mnitue tena mnikome. Mtu akijamba umemjambia mtu, ukitema mate umemtemea mtu. Kwani hii akaunti nakatazwa kuposti? Hebu acheni mambo yenu bwana. Kuna neno ambalo ameliandika hapa, tuacheni na maisha yetu, tusitake kupangiana vitu kwenye akaunti yangu tafadhalini. Akamalizia neno please, akiwa na msisitizo kabisa wa kile ambacho kakiandika. Sasa hapa Mama Dangote alichomaanisha ni kwamba yeye anafanya vitu kwa kawaida, hafanyi vitu kwa ajili labda ya kumjibu mtu au kuonyesha kwamba huyu mtu siko naye sawa au hili jambo linamhusu mtu fulani, yani kama kijembe hiki ama kidongo hiki.
Au kila ambacho kakiandika watu wanakitafsiri kwamba ni kijembe kwenda kwa mtu fulani. Hapana, anasema mtu asiteme mate. Tema mate atasema amemtemea mtu fulani. Akiongea hiki ataonekana amesema fulani. Anasema hapana, hii ni akaunti yangu na sitakiwi kupangiwa kila ambacho mimi nimeamua kukisema. Sasa haya ndo majibu moja kwa moja ya Mama Dangote ambayo akaweza kuyajibu, na ndo taarifa pia ambayo unatakiwa uijue kile ambacho Mama Dangote kakiandika kwa muda huu. Wewe kwako mtazamo wako ni upi? Kwa sababu mjadala huu umezidi kuwa mrefu zaidi na kila mmoja anajaribu kuelewa ile sentensi kwa namna yake. Wewe mwana New Trending, karibu. Nadhani umesikiliza vizuri kabisa kile ambacho nimekuelezea. Wewe kwako mtazamo wako ni upi katika hili? Tuandikie comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kutani on notification katika channel hii, unakuwa kwanza ambaye haupitwi na habari zote ambazo zinahusu master wako.